Tuungane viwanjani. Harry Kappa na Eric Ngige wamejikatia tiketi ya kushiriki mchujo wa kitaifa kufuzu mashindano ya kimataifa ya mchezo wa kielektroniki ya eLigue1 ambayo itafanyika jijini Paris, Ufaransa mwezi ujao.
Nyota anayeibukia Harry Kappa alimbwaga bingwa mtetezi Eric Demon Ngige mabao 3-1 katika ukumbi wa KCB Sports Club Ruaraka na kushinda mchujo wa Nairobi wa kufuzu mashindano ya kimataifa ya eLigue1 Tour yatakayofanyika Aprili 18 mwaka huu jijini Paris, Ufaransa. Kappa, Demon pamoja na Jojo Dipei aliyekuwa watatu na Luonyi Fox Tiati aliyefuzu moja kwa moja walijikatia tiketi ya kushiriki mchujo wa kitaifa ambao utafanyika Machi 23 jijini Nairobi.
Tukaze zaidi kama Wakenya kwa sababu serikali yetu ya Kenya ina nia sana ya kuhakikisha kwamba wale ambao wana talanta kwa mambo ya sports pia wanasaidiwa, watuletee heshima na pia wenyewe wajijenge vilivyo.
Kuhusu mpira wa kikapu ni kuwa timu ya chuo cha Multimedia na mabinti wa Hawks ndio mabingwa makala ya pili ya mchuano wa Friday After Next Basketball yaliyofanyika katika uwanja wa Umoja tu hapa jijini Nairobi. Multimedia ililemea Umoja katika fainali, nayo Hawks ikaizidi Maarifa Brinas.
We are trying to bring the old basketball players to support the new basketball players, to encourage them, build them, and equip them. So how we've structured ourselves in such a way whereby we are promoting community sports, nurturing the young with the old who have already been there.
Wakati huo huo, APS Bomet na udhibiti jedwali la ligi ya FKF Div 1 Kandaba ilitoka sare ya 0-0 na Bungoma Superstars katika mechi iliyosheheni ushindani mkali uwanjani Bomet IAAF.
Mchezo waliocheza hao ni tofauti na yetu. Sisi tuweka chini mpira, hao wanacheza ya juu. Sasa hiyo kubalance situation tupate bao imetusumbua sana.
My boys tulirudi kwa drawing board, tukaongelea, tukaicorrect. Unaona kwangu ni maachieve because wamekuja wakacorrect zile mistakes ambayo tulifanyia mazoezi.
Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.
Peke yake, umeona?